Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Nabii Joe, niko Arusha Mianzini. Namshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo amekuwa akitenda kwetu na kwako pia mtazamaji. Napenda tu nikualike, nikukaribishe kwenye kongamano kubwa kubwa sana ambalo litaanza siku ya Alhamisi, yaani tarehe 4 mpaka tarehe 7 mwezi huu wa tatu. Kila siku saa 8 mchana mpaka saa 11:30 jioni. Tutakuwa na wakati wa baraka sana. Ni kongamano la maombi ya kuliombea taifa letu na kuombea afya za Watanzania na kuombea uchumi wa Watanzania ili kwamba neema ya Mungu iweze kuwa juu ya watu wote. Kwa hiyo mtazamaji, popote pale ulipo, hasa hapa Arusha, ninakukaribisha usikose, usikose. Tutakuwa na wahubiri wakubwa ambao Mungu amewainua, anawatumia. Tuna mtumishi wa Mungu Abshalom ambaye ni mtu ambaye Mungu amemuinua sana. Yeye ana asili ya Israel na Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa vikubwa sana. Anatumika chini ya ualimu, unabii, miujiza. Ametembea na Mungu kwa miaka mingi, ninamfahamu kwa miaka mingi sana. Mungu anamtumia katika mataifa mbalimbali. Kwa hiyo atakuwepo na atakuhudumia kinabii, na nguvu za Mungu zitaponya maisha yako, afya yako, uchumi wako na chochote ambacho kimetesa maisha yako kwa miaka mingi. Kwenye kongamano hili unakwenda kufunguliwa kabisa. Lakini pia tuna mtumishi wa Mungu mwingine, mchungaji Daniel Mgogo. Mchungaji Daniel Mgogo ni mtumishi ambaye naye Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa, naye atakuwepo na atamtumikia Mungu, utamsikiliza na kupitia mafundisho yake utamuona Mungu. Wengi wamekuwa wakibarikiwa kupitia mafundisho ya mchungaji Daniel Mgogo. Kwa hiyo usikose kongamano hili, litakuwa la ajabu, la miujiza na matendo makuu. Tafadhali usikose. Kumbuka ni Alhamisi hii ya tarehe 4 mpaka tarehe 7 siku ya Jumapili, majira ya saa 8 mpaka saa 11 na nusu jioni. Ni hapa Mianzini ya juu, hapa Mataa. Ukifika Mataa ya Mianzini hapa Arusha, unaenda mwendo wa dakika 10 kwa miguu, na ni kama mita 900, mita 900 utaona bango letu mkono wa kushoto, bango la Soul Healing Ministry. Kwa hiyo ni mahali ambapo panafahamika. Ukifika tu ukauliza kwa Nabii Joe, basi watakuleta. Karibu, karibu, usikose. Huu ni wakati wako wa kupokea majibu ya maombi yako. Ubarikiwe sana.